الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي على تقوى الله جل جلاله، إنه قد فاز المتقون. قال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Tunaendelea na kalima yetu ambayo inakusudia kuangalia maqasidu as-siyam, makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia sisi tufunge ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Miongoni mwa maqasidu ya mwezi huu wa Ramadhan ni kuwafanya watu waweze kuisoma Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Shahru Ramadan, mwezi wa Ramadan, mwezi ambao alladhi unzila fihi alquran, imeteremshwa Qur'an. Qur'ani ambayo ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na Qur'ani ndio inatubainishia sisi kitu gani ni uongofu, na Qur'ani ndio inatutofautishia sisi kati ya haki na batil. Mwezi wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala, tulisema mwanzo katika maqasid, anataka sisi tuupate uchamungu. Sasa uchamungu unautoa wapi? Maelekezo ya namna gani wewe utakuwa mchamungu yako ndani ya Qur'an. Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo utakuta kuna irtibat, kuna mafungamano makubwa sana kati ya siyam, ya kufunga mwezi huu wa Ramadhan, na kusoma Qur'an, kwa sababu Allah anatuamrisha tufunge, malengo tuwe wacha Mungu. Ninajuaje mimi kipi kinanifanya kuwa mcha Mungu? Ni lazima niisome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo hudan linnas, inaniongoza mimi kufika hapo kwenye huo ucha Mungu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine Qur'ani anasema ni hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni mwongozo wa wacha Mungu, unawasaidia wafanye nini kuufikia ucha Mungu na wafanye nini ili kuongeza ucha Mungu katika ucha Mungu waliokuwa nao ili waweze kupanda daraja za juu zaidi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi kuisoma Qur'ani katika hali yoyote tuliyokuwa nayo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alima an lan tuhsuhu fataba alaykum. Nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layl. Kataja masala mazima ya usimamaji wa usiku, kwamba mtu anaweza akasimama theluthi ya usiku, mtu anaweza akasimama yani nusu ya usiku mzima. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, pengine Allah subhanahu wa ta'ala anatambua ya kwamba allan tuhsuhu, sisi hatuwezi kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala vizuri tukatekeleza zile ibada kwa namna ambayo yeye anaihitajia. Fataba alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala akatusamehe sisi kuhusiana na masala mazima ya mtu kusimama qiyamul lail. Tunaposema theluthi ya usiku, maana yake kama usiku utakuwa una masaa 12, Manake ile 12 tunaigawa mara tatu, ni masaa 4 mtu asimame anaswali, nusu yake masaa 6 mtu kasimama anaswali. Allah anasema alima annakum lan tuhsuhu, anatambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pengine nyinyi hamuwezi kufanya hivyo, fataba alaikum, Allah akakusameheni. Sasa faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni kiasi mnachoweza katika nini? Katika Qur'ani. Ya Rabbal alamin, mimi ni mgonjwa naumwa. Allah anasema alima an sayakunu minkum marda, Allah anatambua kwamba nyinyi kuna muda huwa mnapata na maradhi. Bana, mimi nimesafiri, nimechoka, nimesafiri mimi kwa ajili ya biashara zangu. Allah anasema wa akharuna yadribuna fil ard, wako baadhi yenu wanakuwa wako safarini, yabtaghuna min fadlillah, wanatafuta fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbal alamin, mimi siko safarini lakini niko jihadi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na wengine wako vitani wanapigana. Lakini katika hali zote Allah anasema faqra'u ma tayassara min, hizo hali zote hizo hazikuzuii wewe kusoma sehemu ya Qur'ani. Dalili ya wazi ya kwamba shughuli tulizokuwa nazo sisi za kidini au dunia hazitakiwi abadan kuwa sababu ya kutuweka mbali sisi na hiki kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya wazi, Allah anakuambia uko safarini, wewe ni mgonjwa, uko vitani, faqra'u ma tayassara min, soma chochote katika Qur'ani, alafu aqimu salata wa atu zakah. Kwa hiyo na usomaji wa Qur'ani aslan ndani ya mwezi wa Ramadhan unatakiwa kuwa ni wa juu zaidi. Na aslan huwa napenda kusema mara nyingi, na ndiyo uhalisia, ukitizama taalluq, mafungamano kuanzia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia, mafungamano yao kati ya Qur'ani na kusimama usiku unaweza usivitofautishe, kwa sababu wako katika maswahaba ambao wao murajaa wao wa Qur'an asasan ulikuwa ndani ya swala, na hata Qur'ani imeliashiria hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha. Wala tajhar bisalatik, Allah hapa ametaja swala, wal maqsudu minhu qira'at alquran. Ameitaja swala, anachokikusudia Allah katika aya hii ni usomaji wa Qur'an. Na hizi aya ambazo nimekutajieni iko kauli ambayo inasema faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kwamba simameni usiku. Alafu mkisimama usiku sasa hiyo Qur'ani mnaisoma katika nini? Katika hizo swala. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Qatada radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa ana utaratibu wa kusoma, anaigawa Qur'ani katika siku 7. Kwa hiyo ndani ya siku 7 anakuwa ameisoma Qur'ani kaimaliza, lakini ndani ya swala za usiku. Haya ni masiku nje na mwezi wa Ramadhani. Halafu ukifika mwezi wa Ramadhani sasa alikuwa anaimaliza Qur'ani kila baada ya siku 3 katika swala zake za usiku. Na likifika 10 la mwisho anaimaliza Qur'ani kila siku. Na hili swala linawezekana. Na mimi ni wiki iliyoisha tu nimeona watu wamekaa sehemu msikitini, sifahamu ni wapi, lakini wanashindana kufanya hatima ya Qur'an. Nadhani walianza kuanzia mida ya alfajir Mtu wa kwanza kumaliza alikuwa ni kijana mdogo, kamaliza mida ya dhuhuri. Kwa mtu ambaye pengine alikuwa anaona ni mustahil, anayasikia haya kwa wema waliotangulia, anaweza akatoka hapa akaangalia YouTube, kijana aliyemaliza Qur'ani ndani ya muda mfupi. Wote wameimaliza kabla ya maghrib, lakini wa kwanza zaidi kumaliza kamaliza ndani ya masaa 7. Kamaliza nini? Kuonyesha ya kwamba hiki kitu sio kwamba kinasomwa tu kwenye vitabu, ni kitu ambacho kinawezekana. Mimi na wewe pengine hizi simu zetu zinatumalizia masaa 4 au 5 kwa uchache kabisa, wa ila wako ambao wanaenda masaa zaidi ya hayo katika simu zao. Muda ambao ukiamua kuutumia kwenye Qur'ani unaweza ukawa kila baada ya siku 2 au 3 umemaliza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwezi wa Qur'an, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'ani. Tujitahidi tukithirishe sana kuisoma Qur'an, halafu maisha hayo tuendelee nayo baada ya Ramadhani, kwa sababu huo ndio uchamungu wenyewe. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.